Kitabu cha Waebrania mlango wa 5, kichwa cha somo la leo kinasema Kristo mpatanishi mkamilifu kati ya Mungu na wanadamu. Kristo mpatanishi mkamilifu kati ya Mungu na wanadamu. Okay. Mlango wa 5 una jumla ya mistari iko 14, sio mingi sana. Na humo tutaona hoja mbili. Hoja kubwa ndio hiyo hiyo kwa habari za Yesu Kristo anavyostahili na alivyostahili, alivyokamilika kuwa mpatanishi kati ya mwanadamu, mimi na wewe na mwingine yote yule tuliofarakana na Mungu kwa mienendo yetu mibaya, na Mungu aliye mtakatifu. Yani ni pande mbili, ni kama maji na mafuta. Ukitaka kuvichanganya vinapishana. Kwa hiyo Yesu Kristo ikabidi aje katikati ya hawa wawili akiwa na nafsi ya Mungu, akiwa na nafsi ya mwanadamu. Akiwa na tabia za maji haya labda ndo Mungu, na tabia za mafuta, vyote vile. Akaweza kutimiza vile vigezo, ule ukamilifu wa kuwa mpatanishi. By the way, tutangulie kwa kusema, ukisoma katika kitabu cha Timotheo, nimeenda huko tu, wala sikuwa nimeifikiria tangia mwanzo, lakini niiweke tu. Ukisoma kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5. Anasema kwa maana Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, naye ni Kristo Yesu. Hem tusome yale maneno, hatuko mbali na hapo. Ukirudi tu kushoto kidogo, tusome ile mistari ile ya kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa mlango wa pili mstari wa 5 anasema hivi. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mpatanishi ni mmoja tu. Leo hii tutaenda kwenye vigezo vya Yesu Kristo kama mkamilifu wa kupatanisha Mungu na wanadamu. Lakini tutangulie tu kwa kukumbushia nini kinaendelea kwenye uso wa dunia. Leo hii imani za dunia nyingi tu, si hakuna imani moja. Watu wanajaribu kutafuta upatanisho, wanatafuta wokovu jina jingine, wanatafuta amani na Mungu wao kwa kutumia mbinu na njia nyingi nyingi. Kuna wengine hivi, mnajua kwamba kuna dini hata hapa Tanzania ipo, sio inaitwa ndo Rastafarian. Wanatumia bangi. Ungeweza kuamini kitu kama hicho? Yani katika ibada zao mpaka kwanza wavute, wakishavuta ile bangi sasa inawaingiza katika hali si ndo hallucination na nini. Hapo wanaona kwamba tayari wako kwenye uwepo wa Mungu. Kuna wengine wanakuambia kuna kitu kinaitwa inaitwa meditation. Tasjud, kitu kuna neno hilo la Kiswahili nimelisahau, nisamehe, ni maswali, ni maneno mapya hayakuwepo kwenye Kiswahili cha zamani. Meditation, kukaa na hizo ni dini za mashariki huko labda kwa Mahindu hayo na watu gani, na zimeenda mpaka kwenye maisha wa Kristo. Wanakuambia unakaa katika utulivu, kuna vitu vinaitwa yoga, vinaitwa kama ni mazoezi, sijui ni vitu gani. Wanatafuta uwepo wa Mungu kupitia njia nyingine. Yesu Kristo anasema mimi ndiye mlango. Wote wanaopitia pembeni, wanaopita kwenye madirisha na nini, hao wote ni wezi, ni wamepotea. Mlango ni mmoja tu, waingie na kutoka kwa mimi. Yohana mlango wa 10.
Amina.
Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo mapema tu kabla hatujasoma hata ile mistari, akijitanabaisha, akijieleza, akijishuhudia mwenyewe. Kwanza kitu mtu mwenyewe ndiye anajishuhudia. Usisubiri sana wakati mwingine watu wakushuhudie. Mimi huwa napenda nikienda hata kununua kitu, mtu yule anayeuza aweze kuniambia sifa za kitu anachoniuza. Nitamsikiliza. Lakini unamwambia hiki kitu mbona bei yake ni mara mbili ya hiki? Ni manunuzi tu. Manunuzi tu sawa, lakini hebu nipe sifa, kitaje kile kitu chenyewe. Yesu Kristo anajitoa sifa zake na ukamilifu wake. Anasema mimi ndiye watu anaweza kaingia peke yake na kutoka. Na neno la Mungu linamshuhudia sehemu nyingine, anasema kuna mpatanishi mmoja tu. Leo hii watu wanatumia Maria.
Na bora hata angekuwa Maria basi roho wa yule mama wa Yesu katika mwili. Wanatumia masanamu yake na vitu vya kujiumbia wenyewe. Biblia inasema wanaabudu kazi za mikono yao. Wanajaribu kutumia vitu walivyojifinyangia wenyewe na kuvichonga. Anasema wakati fulani vilikuwa ni mti vinaota. Baadaye wakakata ule mti kwenye Isaya milango ya 40 pale na kuendelea. 40 mpaka 50 hapo kote anasema. Anasema ule mti wakaenda wakaukata, baada ya kukata wakauchonga kipande kimoja yale makapi wakaenda wakatumia kuchomea moto wakapikia kuni, kipande kilichobaki kikawa ndo Mungu wao, mpatanishi wao. Leo tunaona ukamilifu wa Yesu Kristo, utimilifu wa Yesu Kristo kama mpatanishi pekee. Pekee mwenye sifa zote, mwenye sifa za uungu upande mmoja na mwenye sifa za wanadamu upande mwingine ambaye hakuna mwingine aliyekuwa nazo hizo. Leo kuna viumbe vinajifanya Mungu. Hivi mtu anapojiita baba mtakatifu, huyo amepungukiwa nini si ni sana kujiita Mungu? Okay, huyo mtu hata hajawahi hata kuzaa mtoto basi hata mmoja duniani. Kwa hiyo hebu tuende katika vile vipengele sasa. Kwa tunaona kipengele cha kwanza, hoja kubwa kabisa. Mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tumesema mstari kwa 14. Tunaona Kristo ana vigezo kamilifu vya kumkomboa mwanadamu. Kipengele cha pili kinatusuta kidole mimi na wewe. Sio wewe tu, sio wewe unayetufuatilia kutoka mbali tu, lakini na wewe umo. Ni sote, mimi mwenyewe nikiwemo. Anaongelea habari za Wakristo au wanadamu wote wote wale wasiokuwa kiroho, wasiobadilika kiroho, wasioongezeka. Yaani yuko vile vile. Wewe mwambie tutaona kwamba watu wa namna hii wako wengi, unamkuta anamaliza miaka 5 10 kwenye dini, anaijua dini, anaikulia, anapata na vyeo, unakuta mtiririko tu alikuwa si anaitwa shemasi. Amekuwa katibu wa nini? Anajua vitu vyote vya dini na anapanga na vitu vingine, anazalisha, anabuni na vitu vipya, lakini hakuwahi kumjua Yesu na Biblia haijui na anaimiliki tu basi. Hao watu nao leo wanaongelewa. Wanakuambia naomba usiwe mmoja wao. Shika Biblia yako, hutapungukiwa na chochote. Isome. Mwalimu wa Biblia ni nani? Ni wewe mwenyewe? Ni akili zako? Hapana. Roho wa Mungu yule usiyemuona, yule kama na by the way kama hujawahi kumwamini Yesu Kristo, Biblia inasema huwezi ukalisoma lile neno ukalielewa. Kabisa. Haina maana kwamba ukisoma lile neno usilielewe kwamba hujawahi kumwamini, hapana. Lakini nayo ni sababu mojawapo. Lakini sababu ya pili ni kwamba hujaweka bidii. Biblia inasema wakinitafuta kwa bidii watanipata, napatikana kabisa. Lakini vile sitaki kujidhihirisha. Anasema usiwape mbwa kilicho kitakatifu wala nguruwe lulu zenu wasije. Anasema sipatikani kizembezembe. Nahitaji mtu anaenda tafuta kwa bidii. Mungu anataka watu wa bidii, mtu wa action. Unasema mimi nataka mwaka huu wa 2025 tuenda kwenye 2025. Nisome Biblia niimalize. Kwa nini imeandikwa yote? Kwa nini na miaka mitatu mitano kwenye Ukristo 10 sio kuisoma yote? Kwa nini sijasoma hata basi nusu? Kwa nini sijawahi kusoma Agano Jipya lote nikalimaliza? Kwa sababu hakuna neno ambalo limo pale kwa bahati mbaya, kila neno lina ujumbe. Amina. Kwa hiyo hilo nalo taangaliwa. Hebu tuende kwenye zile hoja. Twende kwenye zile hoja. Hoja ya kwanza ni hiyo kubwa iliyobeba ujumbe, ina mistari 10 ya kwanza. Nasema Kristo ana vigezo kamilifu vya kumkomboa mwanadamu, au Kristo ana vigezo vya kipekee vya kuwa mkombozi. Hakuna mwingine aliye navyo. Hebu tuendelee, twende katika kwanza, maana kwanza watu kwa tunasoma leo hatujaisoma kwanza, si ndio? Lakini tutaisoma tunapoendelea. Mstari wa kwanza anasema hivi: maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwanza unaposikia mstari au sentensi inaanza na neno maana, maana kuna mambo yalikuwa yanaongelewa kabla. Hawezi kaanzia katikati kwa maana au lakini.
Ni maneno ambayo inakuwa ni kama viunganishi vya habari ya tulipomaliza mlango wa 4, kupelekea tu fupi fupi sana. Tuliona kwenye mlango wa 4 alikuwa anaongelea pumziko katika Yesu Kristo. Na kitu cha somo kilikuwa inasema kwamba Sabato ya Mkristo ni Yesu wala sio Jumamosi. Kwa maana alisema imesalia siku hiyo, yani bado tunamsubiria Kristo atimilize kazi aliyoianza, bado haijatimia. Hata tungeshika sabato zote hizi za leo za kushika siku ya Jumamosi peke yake hazitoshi. Zilikuwa sabato nyingi, hata zote ungeshika. Na Musa alizishika na Yoshua alizishika, bado hazikutosha. Walikuwa wanamhitaji Mwokozi ambaye ndiye pumziko lao. Na pumziko ni nini? Ni kuto kufanya kazi yetu, kuto kulazimisha kufika mbinguni kwa bidii yetu. Bidii aliyofanya ni Yesu Kristo. Sisi tunapumzika, Yesu anafanya kazi. Tunajikuta tuko mbinguni, anatubeba mabegani mwake. Na mambo mengine, lakini pumziko dhidi labda ya matatizo ya dunia na nini na nini na nini. Huwezi ukashika sabato ukashinda matatizo ya dunia hata siku moja, lakini unaweza kumshika Yesu Kristo matatizo ya dunia yakapungua au hata ukayashinda. Kwa hiyo alikuwa anaongelea habari za Yesu Kristo kama pumziko. Lakini ile pumziko au kama ile sabato, lakini akimaanisha lugha nyingine kama mwokozi basi dhidi ya madhira na matatizo ya ulimwengu na dhambi na hukumu yake. Kwa hiyo anaanza kwa kusema maana. Kwa maana yani anachomaanisha ni kwamba anapoanza maana, maanake anaunganisha na hoja iliyokuwa imetangulia ya habari za Yesu Kristo kama mkombozi, kama pumziko. Kwa hiyo anakuja kufafanua zaidi sasa. Kristo alitimizaje vile vipimo, zile alama. Kwa hiyo anasema maana kila kuhani, anaongelea mstari wa kwanza anasema kila kuhani, kuhani kazi yake ni nini? Alikuwa kuhani wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Nani anamjua? Haruni. Ndio alipewa kazi ya ukuhani na wanae. Ukoo wa Haruni. Tutakuja kuona jinsi Haruni alivyoitwa. Tunaona kwamba kama Haruni alivyoitwa, alivyotafutwa na Mungu na Yesu Kristo alipewa ujumbe na Mungu. Sio kwamba alijitoa mwenyewe. Yes, alikuwa sehemu ya ule uungu, lakini ilikuwa ni uamuzi wa mimi na wewe hatujui vizuri Utatu Mtakatifu unavyogawana majukumu. Hatujui kabisa. Ni vigumu. Lakini tunaona kwamba wakati Yesu Kristo alikuja kutimiza vigezo, akifanya kazi ya ukombozi, ule uungu, ule utatu ulitoa tamko kwamba wewe ndiwe mwanangu, nimekuzaa leo. Wewe ndiye kuna maneno yalitolewa ya kumchagua. Kwa hiyo anasema hivi, mstari wa kwanza anasema hivi, maana kila kuhani mkuu alitolewa katikati wana. Anasema kuhani asingeweza kutolewa kutoka sehemu nyingine, asingeweza kuwa malaika. Nani mwenye kusikia? Ili kusudi aweze kuwakomboa wanadamu alitakiwa atolewe katikati ya wanadamu. Ni vile vile ni kama labda unavyomtafuta rais. Huwezi ukatafuta rais. Kwa mfano unaweza kusema okay, tuna labda Waingereza wanaweza katengeneza marais wazuri. Lakini unaweza kumtafuta rais Mwingereza ukaja akawa rais wa Tanzania. Lazima atolewe katikati ya Watanzania. Aijue Tanzania, ajue maumivu yake yote, aweze kuiongoza Tanzania. Ni mfano, lakini sio kusema kwamba rais ni mfano mzuri sana, hapana. Kwa hiyo anasema kama vile ambavyo kuhani alitolewa katikati ya watu ili kusudi aweze kuwahudumia watu wale wale. Biblia inasema Yesu Kristo ibidi na yeye avae utu wa mwanadamu aweze hicho ndio kigezo cha kwanza. Aliuvaa wanadamu na upande wa pili alikuwa na uungu. Wale makuhani wa kwanza kina Haruni na wanae, baadaye alikuja Elieza na watu wengine akina Abiathari au akina Sadoki na nani wote walikuja baadaye. Akina Hilikia walikuja siku za mwisho. Hao wote walikuwa wana tabia za kibinadamu peke yake. Na tunaona kwamba walikuwa wamepungukiwa kwa sababu walikuwa sehemu kubwa katika kazi yao ukuhani ilikuwa ni kujitakasa wao kwa sababu wamechafuka. Yesu Kristo alikuwa Biblia tuliona hem turejelee mlango wa 4 mstari ule wa 15 anasema kwa sababu ndio muunganisho wa 15, kwa sababu mlango wa 10 mstari wa 15 16 ndio ya mwisho. Inatupeleka mstari mlango wa 5. Mlango wa 4 nyuma 15 anasema hivi, mstari wa 15 anasema kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Kwa hiyo alikuwa na ukamilifu kwamba anajua udhaifu wa mwanadamu. Anatupatanisha na Mungu akijua udhaifu wetu. Anasema bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Mwambie hakuna kuhani aliyekuwa na uwezo wa kuwa na hii tabia ya pili ya kujaribiwa bila kufanya dhambi.
Walikuwa wanafanya dhambi. Kuhani mkuu wa kwanza Haruni, Musa alipomwachia kundi lile akapanda mlimani kwenda kupokea kwenye mlima wa Horebu, mlima Sinai. Kwenda kupokea agano lile. Mlango wa 16 kutoka 19 kimsingi. Na kwenda mbele mpaka 33. Alikuja akakuta wameshatengeneza ndama. Wanamchezea, wanamwimbia, wanafanya uchafu wote. Musa akakasirika kweli kweli. Mpaka kavunja yale mawe na yeye akajikuta amefanya kosa pia kwa sababu hakuwa mkamilifu. Biblia inasema Yesu akajaribiwa kama mimi nawe. Wewe mwambie tuna mwokozi anayestahili kuheshimiwa. Anayestahili kuombwa. Anayestahili kuabudiwa. Anayestahili kushukuriwa kwa sababu amekamilika. Hatuna sehemu inayopungua. Wewe wameongeza kubeba na Musa aliwaongoza watu, aliwafikisha nchi ahadi. Musa alikuwa ni rafiki wa Mungu kweli kweli. Alikuwa mkamilifu sana kwa vipimo vya binadamu, lakini hakutimia. Ndio sababu mwanzoni wa kitabu cha Waebrania mistari ya mlango wa kwanza na hata wa kwanza na wa pili tuliona sehemu fulani, mlango wa tatu pia. Tuliona neno la Mungu linatufundisha kwamba Yesu alikuwa bora kuliko Musa. Musa na ukuu wake wote, lakini unaona makosa anayofanya. Tusonge mbele. Kwa hiyo tunaona kwamba tabia ya kwanza alitwaliwa katikati ya wanadamu na yeye akiwa mwana. Biblia inasema mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni Yesu mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo ule wanadamu ukampa sifa za kuwakomboa wanadamu. Maana leo hii kuna watu wanaabudu malaika. Malaika ni viumbe vya Mungu. Anasema they are ministering spirits. Jamani mkisikia nimetumia maneno ya Kiingereza msifikiri kwamba natafuta kujiinua. Kwa sababu napenda kusoma King James kwa sababu hii Biblia za Kiswahili zina makosa mengi. Huu ukamilifu mnaoona na wahubiri nao ni kwa sababu nasoma kwenye King James. Lakini lazima nitumie Kiswahili kwa sababu ndio lugha tunayoelewa tulio wengi. Hata mimi mwenyewe inaniwia rahisi kuelewa Kiswahili kuliko hata King James. Kwa hiyo anasema malaika they are ministering spirit. Anasema ni roho zitumikazo. Ni vyombo vizuri vya Mungu lakini havina vigezo vya kuombwa, kusikia maombi yako. Biblia inasema Yesu Kristo anatusikia maombi yetu, wakati mwingine anatuombea hata kabla hatuyaomba. Malaika hana hiyo tabia. Watu wote waliokutana na malaika mara ya kwanza walianguka chini. Kina Daniel, nenda kusome Daniel 8:9. Daniel 8, yeah. Daniel 8:9. Lakini Yesu Kristo upande mmoja Mungu 100%, upande mmoja mwanadamu 100%, anatimiza vigezo. Kwa sababu huu uungu wake unaleta msamaha. Unaleta ukamilifu. Huu binadamu wake unajua udhaifu. Vile vile imetupasa tunapokuwa tunafanya kitu kwa ajili ya watu, tujaribu kuchukua taswira kama hiyo ya kuweza kuwa upande wao pale wanapo. Anasema lieni na wanaolia, furahini na wanaofurahi. Tunapoenda kuwafariji watu, tunapoenda kufurahi na watu, labda ni sherehe, lazima tubebe upande wao na wenyewe ili kusudi tuweze kutimiza lile jukumu. Mstari wa pili anasema hivi. Anasema ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mstari wa kwanza huo unaelekea kuisha. Anasema mstari wa pili anasema awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, na kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Kama nasikia maneno. Anasema tabia za kuhani, anaanza na kuhani wa kale. Kwenye lile agano lililoisha. Agano la kale liliisha. Tukifika kwenye mlango wa 8 wa kitabu cha Waebrania atatukumbusha tu kwamba agano la kale limebaki kama msingi, kama rejea, lakini sio agano letu. Siku kuu zake za Jumamosi, sijui hatuzishiki kwa sababu lilifikia tamati alipokuja Yesu Kristo akaja na agano jipya lililokamilika zaidi. Lakini lilikuwa limejengwa katika lile la kwanza. Ndio sababu hatulipigi teke. Hivi mtoto anapozaliwa, anazaliwa na wazazi, si ndio? Wazazi wa wale wazazi wanakuwa ni si mababa na mababu na mabibi. Si ndio? Wale unaweza kusema ni wazazi wake.
Sio wazazi, si ndio? Lakini je, wanakuwa hawana nafasi katika maisha ya yule mtoto? Wanayo, si ndio? Kwa hiyo unaona kwamba lile agano linakuwa limepita, lilitimiza wajibu wake, lakini bado lina umuhimu wake, lakini sio linalotuongoza. Leo hii kuna dini nyingi, kuna imani nyingi katika kujaribu kumpinga pinga tu Yesu, kwa sababu Yesu Kristo anatabanaishwa na lile agano lake. Ukisha lipokea lile agano la Yesu Kristo lenye kumwamini na kuokolewa bila matendo yetu mema, lenye ubatizo wa maji mengi, lenye kushiriki meza ya Bwana kile inapowezekana, na kutokufanya vita kwa jinsi ya damu na nyama, vitu vyetu vikawa vya kiroho zaidi na makusudi yakawa na kiroho. Hilo agano watu hawalitaki kwa sababu ukishalishika hilo huwezi kulitenganisha na mjumbe wake ambao ni Yesu Kristo. Kwa hiyo katika kule kuleta upinga Kristo, roho ya mpinga Kristo Biblia inasema kwenye Yohana wa kwanza mlango wa pili, Yohana wa kwanza mlango wa pili anasema hiyo roho iko duniani tangia zamani na inaendelea kuongezeka mpaka atakapotokea mpinga Kristo mwenyewe mmoja. Kwa hiyo roho inaendelea. Kwa hiyo watu katika kujaribu tu imani za dunia hii, katika kujaribu kuleta upinga Kristo, zinajikuta zimeangukia zaidi kwenye agano la kale. Na makusudi yake sio kwamba ninamtafuta sana Mungu, hapana. Ni kujaribu tu kumkataa Yesu Kristo. Kwa sababu huwezi kumtenganisha na agano lake. Wameshikana kweli kweli. Kwa hiyo anasema mstari wa pili, awezaye kuchukuliana. Kuchukuliana nini? Ni kuelewa hali ya mtu, kukuhurumia, kukuchukulia. Wewe Mungu anatutaka tuchukuliane. Mtu ana madhaifu ya mtu. Kwa sababu madhaifu yangu inawezekana yule hana na yule hana, lakini ana ya kwake. Of course hatuishi katika kutukuza madhaifu. Nani ananielewa ninachokisema? Hatuyatukuzi. Lakini vile vile tunatambua kwamba yapo. Yesu Kristo hakuwepo kutukuza madhaifu. Na wakati mwingine wanafunzi wake walipokuwa wanafanya madhaifu alikuwa anawakemea. Sio mimi aliwahi kuambia akasema, hivi na ninyi bado ni wajinga, hamuelewi huu mfano. Aliona wamekuwa wadhaifu. Anasema akili zenu ni kama zimepumbaa fulani. Lakini je, inamzuia Yesu huyo huyo kuwachukulia na kwa upole na kuwahurumia? Swali nahitaji jibu. Kwa hiyo tunaona kwamba anasema kuhani wa kale alichukuliwa katikati ya wanadamu ili kusudi aweze kuwahudumia wanadamu. Kwa sababu yeye mwenyewe ni mwanadamu, anajua hali yenyewe. Lakini anasema hiyo hali ilikuwa inamwezesha kuchukuliana, kuwahurumia wasiojiweza. Anamwambia hata kanisani. Inawezekana kanisani hatukui kwa kiwango sawa. Kuna wengine anakuwa haraka, kuna wengine ana hata watoto hawakui sawa. Unaweza kukuta kuna mtoto na mdogo wake, mmoja mdogo wake akampita kimo. Yule humtupi. Tena ndo unamhurumia zaidi, unaona huyu mkubwa sasa ndo mdogo. Tuna hilo nalo lipo. Lakini kosa linalofanyika na imani ya wanadamu ni kutukuza ule udhaifu. Yani hawataki kule kumwajibisha mtu atoke kwenye udhaifu aweze sasa kwenda juu. Ndio tofauti ya mahubiri ya Yesu Kristo na watu wanaohubiri kufuata mahubiri ya Yesu Kristo kama tunavyohubiri hapa na dini za dunia. Dini za dunia wanataka usiseme ulevi wao, waruhusu ni walevi. Usiongelee uzinzi wao na washerati wao, ni washerati wote ni washerati. Usiongelee usengenyaji wao, waache. Usihukumu, usiwaseme. Yesu Kristo hapana. Anasema nimekuja duniani kwa hukumu vile vile, lakini kabla ya hukumu nimekuja kwa wokovu zaidi. Ndivyo ilivyo, sivyo ilivyo? Ndivyo ilivyo. Twende kwenye mstari wa 3. Anasema hivi. Kwa hiyo tunaona vigezo vya Yesu Kristo. Ya kwanza sio Yesu anaanza na vigezo vya kuhani wa kale, anakuja kutukumbusha kwamba Yesu Kristo alikuwa amevitimiza. Kama ni wanadamu alikuwa nao. Mwili alikuwa nao, alisinzia, alilala, aliamka. Tofauti yake na wanadamu alikuwa na roho ya Mungu 100%, hakutenda dhambi. Kwa hiyo namfanya vile vile atimize vigezo ambavyo Makuhani wa kale walikuwa na miili, walikuwa Waisraeli wenzao na nini, lakini hawakuwa wakamilifu, walikuwa wakosaji. Kwa hiyo wanapungukiwa, upatanisho wao ulikuwa umepungua. Hivi ukienda kumkomboa mtu labda alikuwa mahabusu. Ukaenda naona kesi zako tatu tofauti tofauti. Si utakamatiwa pale pale nao utiwe usongwe huko. Unapigwa lock up pale. Anatakiwa aende mkamilifu. Biblia inasema alikuwa mmoja tu naye ni Mungu. Anasema kwani unaniita mwema? Mkamilifu naye ni mmoja naye ni Mungu. Alikuwa anataka kumwambia kwamba usiponitambua kama Mungu basi usiniite mwema. Na yule mtu alikuwa anataka Yesu Kristo amuite mwema. Mathayo 19 pale. Nimejua hilo hujalielewa. Mstari wa 5 anasema na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hapo anatuonyesha sasa kuhani wa kale alipungua vigezo kwa sababu okay ni mwanadamu anaweza kuchukuliana nao na nini, lakini yeye mwenyewe ana matatizo. Kwa hiyo muda mwingi yuko anajipatanisha. Muda mwingi yuko anajipatanisha. Yesu alipokuwa anaombea wanafunzi wake kwenye Mathayo 10, Yohana 17. Alikuwa anasema tu, alikuwa hajiombei yeye. Na hata alipopanda mlimani kwenda kuomba kabla hajachagua wale mitume, alikuwa anafanya kwa ajili ya wanadamu. Alikuwa sehemu nyingine twende kwenye Yohana, okay sihitaji kwenda huko, nitakuna nini nitakukumbusha. Alipokuwa kwenye Yohana 11 ndipo alipomfufua Lazaro. Ali angalia juu akamwomba Mungu baba yake. Akasema Baba najua unanisikia na nini na nini, anasema baadaye akasema anasema anaomba baba yake, anasema sio kwa sababu hunisikii lakini ni kwa naomba kwa ajili hawa waweze kuamini. Ni kama nawapa mfano. Anasema ningeweza hata kufanya bila kuomba. Lakini nafanya kwa ajili ya mfano. Nawafanyia wengine. Nikwambie Yesu Kristo alikufa kwa ajili sio yake, ni kwa ajili yangu na wewe. Anaomba kwa ajili sio yake, kwa ajili yangu na wewe. Ndiyo sababu anakuwa mkombozi, anakuwa kuhani mkamilifu. Basi toka hapa. Maisha yako yanakukwamisha. Popote ambapo unasikia unapungukiwa, mpigie magoti. Hivi kwa nini sasa mwanadamu utoke hapa? Yesu Kristo amesha kuja. Utoke hapa uende kupitisha maombi yako kwa wengine wasio wakamilifu. Wakati mkamilifu anasema niko hapa. Huku mwisho kwenye mlango wa 16 wa mlango wa 14, mlango wa 4 samahani. Mstari wa 16 tulipofungia kabisa wiki iliyopita. Anasema hivi, basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema na kutusaidia wakati wa mahitaji. Wa mahitaji. Anaweza kutuambia, anasema kwa nini tuwe na hofu? Ujasiri nini? Ni kutokuwa na hofu, kutokuwa na wasiwasi. Anasema tukikaribia kiti cha rehema kwa sababu mpatanishi wetu amekamilika na yuko tayari kutusikia. Lakini leo hii kuna dini, leo sitazisema. Siku nyingine leo sina mzuka wa kuzisema. Anakuambia ni hatari kusoma Biblia mwenyewe. Hem jiulize. Dini babalao. Haya sijaisema. Ni hatari. Ni kosa kimsingi. Na ndio sababu kwenye miaka mingi sana wakati dini moja ndio inatawala dunia. Almost. Ziko dini za kwa mfano kama Baptist walikuwepo, lakini kama walivyo wadhaifu ndivyo walivyokuwa tangia hapo. Lakini kuna wakati mamlaka ilikuwa na nguvu sana ya dini kubwa. Biblia zote zilifichwa na zikalazimika kuandikwa kwa lugha isiyotambulikana. Kilatini. Hivi kwa mfano ungekuwa na Biblia 10 za Kilatini zingekusaidia nini leo? Haya ungekuwa nazo za kinani, za Kichina. Lakini kila dini, kila lugha sasa hivi inaijua Biblia, inasikia Biblia. Kwani siku ya Pentecost watu wote walikuwa wanaongea Kilatini? Roho wa Mungu aliamua kutafsiri. Alitafsiri kwenye lugha zilizotajwa siku ile zilikuwa 17.
Watu wote wakaanza kusikia kwa lugha zao. Leo hii wanakuambia ili Biblia imekosewa kwa sababu imetafsiriwa, inatakiwa ibaki kama kile kitabu kingine sisi kinaitwaje? Ibaki kwenye Kiarabu tu. Pastor, kwa ni dini ya Waarabu. Roho wa Mungu anatafsiri. Siku ya kwanza neno la Mungu aliwaambia msiondoke, tulieni Yerusalemu. Subiri kidogo, mjazwe nguvu. Halafu baada hapo ndo nitawaacha muende sasa mpaka mwisho wa dunia. Si kabla hawajaondoka ikabidi aanze kuwatafsiria lugha. Kila mtu akawa anasikia kwa lugha yake. Ndio akanena kwa lugha. Leo hii wanabweka kwa lugha. Wanakuambia sha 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 ka. Inaitwa mocking, ni ku hem tafutie neno lake ni la Kiswahili ni nini? Sio kukejeli, ni neno jingine. Kudhihaki. Anadhihaki. Sihitaji kunena kwa lugha kama watu. Hapa kuna mtu ambaye haelewi Kiswahili. Kwa nini tunene kwa lugha yoyote ile nyingine? Siku ile walikuwa wapo watu ambao hawana lugha, hawaelewi lugha ya Kiebrania. Tena walikuwa sio Kiebrania, Biblia inaandikwa kwa Kigiriki na Kiarameiki. Alikuwa anakiongea Yesu kwenye eneo alilozaliwa kimwili. Nani anaelewa maneno? Mstari wa. Kwa hiyo tuna kuhani aliyekamilika, tuna agano lililo bora. Tuna ukombozi uliokamilika. Tuna Mungu mkamilifu tunayemwamini, tunayemwabudu. Sikutaka kwenda kwenye vitabu vya Walawi. Lakini kwa ajili ya muda, hapana muda umeenda. Ukienda kwenye vitabu kama vya Walawi tunaona wito wa Haruni. Alivyoitwa kama kuhani mkuu, anasema aliitwa. Vivyo hivyo na Yesu Kristo alipewa sehemu nyingine inasema ni mtume nani? Aende. Anatafutwa mtu ambaye yuko tayari alafu anapakwa mafuta. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Luka 4. Akinena nyumbani kwao alikozaliwa Nazareti. Anasema Roho wa Bwana amenitia mafuta. Yaani sikujileta mimi mwenyewe. Nimepewa mafuta, nimewekwa wakfu, nimetengwa kwa ajili nije nikalihubiri neno. Nikahubiri Injili. Mstari wa 4 anasema hivi. Mstari wa 4 anasema hivi. Waebrania. Mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa 4 anasema hivi. Na hapana mtu aliye ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Amemtoa mfano Haruni ambaye nilikuwa namsema. Anasema na yeye Haruni hakugombea, hakusema mwaka huu ninataka nigombee, mtanipa kura. Alitafutwa. Tunaomba. Mungu alimwambia Musa, anasema nenda. Musa mwenyewe alitafutwa. Musa kwani alikuwa amejitengeneza, alikuwa amejiweka tayari. Sasa alikuwa machungani anachunga ng'ombe na mbuzi na kondoo wa nani? Actually kondoo. Kondoo wa mkwe wake. Mungu akasema njoo nimeshakuita. Musa akasema mimi siko tayari. Kwanza sijui kuongea sasa. Mungu akasema kwani anayemwezesha mtu kuongea ni nani? Musa akasema lakini akatafuta vijisababu akasema ni wewe. Tena namchagua na ndugu yako mwingine atakusaidia anaitwa Haruni. Ila ujumbe mkubwa nimekabidhi wewe. Unaweza kusema leo ngoja niwaulize. Leo hii mitume wao wanaojiita mitume na manabii wanapata wito au wanajitangaza mwenyewe. Anajitangaza mwenyewe, anaenda anajivalisha tule tusuti twao, kuna tusuti twa kirokole siku hizi. Anaanza kashika na kifimbo, akajivalisha vikofia na nini, akaenda kavaa vipete na nini, baadaye ukasikia ameshajiita mtume. Tazama kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 15. Mstari wa 8, sina muda wa kwenda huko leo.
Kama mnaelewa kwa nini nakuwa sina muda kwenda. Kwa sababu maandiko ni mengi. Nakuwa na vitu vya kusema. Wewe mwambie ukienda kwenye ibada ukasikia mtu, sikiliza vizuri. Hii naomba uondoke nayo. Unasikia mtu anaongea pole pole. Basi tumuombe Mama Maria atusamehe makosa. Anaongea pole pole angalau zifike robo saa, hana cha kusema. Hana ujumbe. Mimi wakati mwingine maneno yanapandana mdomoni. Sio kusema kwamba najua sana, hapana. Nimepewa ujumbe mwingi. Nimepewa ujumbe mwingi. Nikiangalia hata kitabu changu cha mahubiri ambayo nimeandaa, unakuta ni mengi mpaka mengine yana expire kichwani. Mungu tu anakuja kuwafufua baadaye. Yako mengi. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona anawaambia sina uwezo wa kwenda huko, sina, kwa sababu uwezo kwa ni maneno yanakuwa ni mengi, ujumbe ni mwingi. Facts kweli ni nyingi. Lakini mwingine anakuambia au mwingine akiona kuongea polepole watamshtukia, basi anaingiza siasa zake. Anaingiza mbwembwe. Hebu niwekee na kamziki hapo. Ukisikia ameanza kuomba kamziki katikati ya mahubiri, ujue hana cha kusema, anatafuta kitu cha kula muda mpaka wamalize. Yesu alikuwa anaomba kamziki katikati? Kwani waimba muziki hawakuwepo? Pana, alikuwa na ujumbe. Anasema ninayo maneno mengi ya kuwasema na ninyi lakini hamwezi kuyasikia sasa. Anawaambia. Ni mengi. Twende kwenye Waebrania 5:5 anasema hivi. Vivyo hivyo Kristo anasema kwa hiyo kuhani Haruni aliitwa, Kristo naye anasema sasa. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia ndiwe mwanangu, anasema aliambiwa na Mungu Baba, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, mstari wa 6, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Haya maneno yanapatikana kwenye Zaburi. Daudi aliyaona katika roho akayaandika. Zaburi ya 110 na Zaburi ya pili. Sina muda wa kwenda huko. Anasema Kristo aliambiwa kwamba wewe nimekuweka tayari, kwa ajili nimekuzaa leo, nimekupa mwili ili kusudi uende kwa wakomboe wenyewe. Hakumalizia kwa maneno hayo, lakini ndicho anachomaanisha. Kwa hiyo tunaona ukamilifu wa Kristo. Hebu tuende kwenye mstari wa 7 anasema yeye siku hizo za mwili wake, wakati anasema alipokuwa bado yuko mwilini kabla hajapaa na akiwa bado baada ya kuwa ameshakuja duniani kabla hajapaa, alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti maombi na sala. Hapa katumia neno dua. Mimi siamini neno dua kama ni neno la Kristo. Unakuta kwenye Biblia humo kuna saumu, kuna dua, kuna maneno mengine sio kwa hapana. Anasema maombi na sala. Na ukiangalia kwenye King James ametumia maneno mawili. Maombi na sala. Sala ni pana zaidi. Maombi ni pale unapokuwa unataja mahitaji maalum. Kwa mfano, unapokuwa unamtukuza Mungu. Bwana utukuzwe na nini katika kuomba kwako? Ukichunguza hayo sio maombi kwa sababu huna unachokiomba, ndio sio. Unakuwa Mungu uinuliwe, wewe ni mkuu, ni mtakatifu, ni mwenye haki, jina lako litukuzwe Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapo unakuwa uko unaomba. Lakini hapo unafanya sala. Hiyo ni sala. Unasali, unaongea, kusali ni kuongea na Mungu. Lakini maombi kwa lugha ya King James ni supplication. Ni kutaja unayoyaomba, unayo mahitaji yako au vitu unavyotaka vitimie. Kwa mfano kumsifu Mungu na ukuu wake, sio kama unataka Mungu awe mkuu. Hapana, ni mkuu tayari. Sio kama umeelewa. Kwa hiyo kaweka maneno yasiyohusika hapa. Maombi na sala pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Anaanza sasa kutuonyesha ule utendaji wa Yesu Kristo. Kwanza huko nyuma tumeona amekamilika. Ametwaliwa katikati ya wanadamu, ana uungu, ni mkamilifu, ni mtakatifu, ana haki na nini. Sasa anasema alivyovifanya sasa. Mstari wa 7. Anasema alifanya maombi na sala kwa machozi mengi. Kwa lugha nyingine yuko anafanya kitu ambacho mimi na wewe tunahitaji kufanya lakini hatuwezi kufanya. Ndicho anachofanya.
Biblia inasema anatuombea. Je, yeye mwenyewe hawezi? Hapana. Biblia tunakuja kuona anatuambia wakati mwingine anaomba kwa ajili ya kufanya utii katika kile kitu cha uungu. Biblia King James anatumia Godhead. Ama neno ni magumu kwako kwani? Mimi nadhani kama nikutafuna na tafuna unakuwa uko tayari kuyameza. Na navyoyaona. Sema yeye siku hizo za mwili na je ni wakati wa mwili tu ndivyo ilivyoandikwa, lakini hata baada ya mwili Biblia inasema hata leo hii. Hasa kwani alipokuwa anaomba kwenye Yohana 17 alisema anaombea watu wote. Yesu Kristo ndiye anaombea watu wote. Lakini sehemu kubwa anasema, sehemu nyingine anasema msichoke kutenda mema kwenye Biblia mlango kwenye kitabu cha Galatia mlango wa 6. Msichoke kutenda mema hasa kwa jamii ya watu waaminio. Anasema siwaombei ulimwengu, naombea hawa na sio hawa tu na wale wote watakaoniamini kupitia kwa neno la hawa. Yesu Kristo anashughulika sana na kondoo wake. Ngoja nikwambie, sio kila mwanadamu aliyeumbwa duniani ni kondoo wa Yesu Kristo. Sio muumini wake. Lakini je, ana mapenzi yake ni nini? Watu wote wamjue, wamgeukie, wamwamini, lakini hawalazimishi. Mwanadamu ni kiumbe tofauti na viumbe vyote kwa sababu amepewa uhuru wa kuchagua. Amepewa utashi. Kazi ya Mungu anayofanya na akitumia Roho Mtakatifu wa Mungu hapa duniani. Roho Mtakatifu anatembea katikati ya wanadamu. Hata wasio Roho Mtakatifu anaingia mpaka kwa Kayafa. Akasema imempasa mtu mmoja afe ili kusudi taifa lote lisiangamie. Roho Mtakatifu anaingia hata kwa watu wasioamini. Anawakumbusha sababu ya kuamini. Ndio sababu watu wakati mwingine wanakata shauri. Lakini ili kusudi waweze kuongea lugha moja na mbinguni, lazima sasa wamuongokee Yesu Kristo, wamuamini Bwana Yesu Kristo. Nakuombea ndugu yangu ulio mbali, labda hujafanya mashauri muda mrefu. Wote tulikuwa huko. Mungu akutie nguvu, umuongokee Yesu Kristo, muamini Yesu Kristo, uokoke. Anasema anatuombea na sababu iliyomfanya kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Hii lugha nyingine ni kama kwa jinsi alivyokuwa mkamilifu. Ngoja nikwambie. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Isaya, sikiliza vizuri, anasema hivi, maombi yenu yametengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zenu. Anasema mikono yenu imejaa dhambi. Wakati mwingine wingi wa dhambi yetu inapunguza usikivu wa Mungu. Biblia iko wazi mara nyingi. Sema tu Mungu huwezi kumdefine kwa kauli moja kwamba wakati mwingine anasikiliza hata maombi ya watu akijua udhaifu wao, lakini hataki wadumu humo. Sasa akiwaachia humo wataangamia humo humo, na Mungu Biblia inasema hataki watu waangamie, anataka watu wafikie wokovu. Lazima asipendezwe na watu kuangamia na kupotea. Na nimesikia maneno. Mstari wa 8 anasema na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Unaona kwamba anasema anatuombea. Huku amekamilika na nini, lakini anatuombea. Anasema kwa niaba yetu, anasimama kama wakili wetu, lakini anasema anavifanya tu sio kwa ajili yake yeye mwenyewe. Anasema yeye mwenyewe ni mwana. Ana tabia za kiungu, amezaliwa kwenye ule uungu, ingawa ni mwana hakustahili chochote katika haya. Wala mapigo aliyostahili, anasema kwa kupigwa kwake wote tumepona. Anafanya kwa ajili yetu, lakini sio kwa ajili yake. Tofauti na kuhani wa agano la kale ambalo Mungu aliona alitamatishe, kwa sababu ile kuhani muda mwingi alikuwa anajiombea mwenyewe na wakati mwingine anafia huko huko. Katika kupatanisha watu alikuwa anakufa. Wakiona amekaa muda mrefu wanasema nasi walikuwa wanamfunga kamba mguuni, yuko humo ndani kwenye upatanisho kule kwenye anaita tabernacle. Ni Kiswahili chake nini? Ambapo kuna sanduku la agano. Mimi nasoma King James mnielewe. Tabernacle kwenye ile banda walikuwa wanaomba. Baadaye lilipokuja hekalu la Sulemani walikuwa wanafanyia humo. Kwa hiyo akiingia mle patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka kufanya upatanisho, tutaiona kwenye milango ijayo ya kitabu cha Waebrania. Alikuwa inabidi afungwe kamba. Hiyo ni maelezo tu, sijaisoma kwenye Biblia, lakini huwezi kabisa sana. Akifika huko akashindwa, dhambi zikamlemea.
Akashindwa kupatanisha wanadamu na anafia humo. Wakiona, wasipoona chochote, wasipoona nini, baadaye wanajua huyu ashakufa. Wanavuta na kamba. Wanatoa nani? Wanatoa maiti. Hilo ilikuwa ni agano gumu. Nikwambie, agano jipya Yesu Kristo yote kama ni kufia huko alishatufia. Ili kusudi sisi tubaki hai. Hakuna faida ya Yesu Kristo kufa na wanadamu nao wakafa, itakuwa ni hasara kubwa. Yeye alikufa kwa niaba yao. Unaweza sasa mimi naingiaje humo? Hem, nenda kafanye utaratibu utajua. Hizi baraka nazichotaje nimeshaeleza. Muamini kitu cha kwanza. Msikilize basi. Kwa sababu tunaona pia anasema kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Yaani ule ucha Mungu wake, ule ukamilifu wake. Hapa hamaanishi ule ucha Mungu kwa maana anataka kuonyesha tu kwamba alikuwa mkamilifu, alikuwa hana waa lolote. Mstari ule wa 9 anasema naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Lugha ya kumtii ukisoma vizuri anasema nitafute inamaanisha kumwamini. Wewe huwezi kumwamini mtu ambaye humtii. Unaweza ukamtii mtu si muamini. Mfano unaweza kuna watu hawaiamini polisi. Lakini unaitii kwa sababu imepewa jukumu la kusimamia usalama. Unaitii. Lakini ili kusudi uamini lazima, ili kusudi uweze kuamini lazima utii uwepo. Na ndio sababu unasemaga ngoja nitoke kidogo, si ule muda sina. Ngoja kwa sababu sina muda nipaache. Nitaka kusema kitu kingine. Ngoja niseme hata kama sina muda. Wanasema mwanaume amepewa kazi ya kumpenda mkewe. Mwanamke amepewa kazi ya kumtii mumewe. Na kila mmoja alichopewa mwenzake nacho kapewa, lakini kwa sehemu ndogo. Lakini cha kwake kikubwa ni hicho. Ni hivi unaweza mtu, okay, tuchukulie unaweza ukaitii polisi, unaweza usitii polisi. Unaweza ukaitii kwa sababu na mitutu, si ndio? Akwambia kaa chini, unakaa chini, si ndio? Lakini unaweza ukaipenda kirahisi rahisi. Sio rahisi, ndio? Mwanaume amepewa kazi ngumu sana. Ile ya kupenda. Aya, mtu akwambia kwamba toka hapa ukawapende polisi au watii polisi. Kipi ni rahisi, kuwatii au kuwapenda?
Kuwatii.
Kuwatii ni rahisi. Basi. Kwa hiyo mmoja je, ni rahisi sana? Hapana, nayo si nyepesi. Hem, tuendelee mbele. Mstari wa anasema kwa sababu ya wokovu anasema naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele. Mimi naamini hapa alikuwa anamaanisha pia kule kupitia kule yale mateso, kule kufa na kufufuka, huko ndo kukamilishwa kwake. Kuzaliwa, akaishi maisha hapa duniani. Kwa sababu alizaliwa akiwa mkamilifu. Lakini ule mchakato wa ukombozi ulikamilika kupitia kwa hivyo vyote mpaka alipopaa. Anasema alipopaa juu akateka mateka na kutoa vipawa akawapa wanadamu, kupa mimi na wewe. Ule anasema alipokamilisha akawa ndio sababu ya watu wote kuokolewa. Wanaomtii, wanaomwamini. Wewe mwambie, muamini Bwana Yesu Kristo ni kazi rahisi. Kabisa. Vivyo hivyo mstari wa 10 mstari wa 10 anasema kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkisedeki. Huyu Melkisedeki tutakuja kumuona kwenye mlango wa 7 wa kitabu cha Waebrania. Ni somo muhimu sana. Actually Paulo hapa anataka anawasema Waebrania, anasema mimi na wewe. Anasema nilitaka niseme habari za Melkisedeki kama ndo mfano halisi wa Yesu Kristo na ukuhani wake ulio wa ajabu, ulio tofauti, ulio wa juu tofauti na wa Haruni. Lakini anasema sio wasikiaji wazuri, nyie hamsikilizi vizuri. Mimi na wewe sikusemi wewe na mimi mwenyewe. Sio wasikilizaji wazuri wa ujumbe wa Mungu. Lakini tunayo nafasi ya kukua kila itwapo leo, ya kwenda mbele zaidi.
Kosa sio kutokuwa wasikilizaji wazuri, kosa ni kutokutaka kubadilika. Tubadilike. Tuwe wasikilizaji. Hivi wewe nikuulize, series ya TV au taarifa habari inakuwaje na radha kuliko kusoma kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu ukajua habari za wokovu wa maisha yako na watoto wako na watu wengine? Ni wakati mwingine ni kutokujua. Wakati mwingine ni anasema mmepumbazwa, ni kupumbazwa, tunatiwa kiu ya macho. Anasema wakati mwingine ni mbinu au ni mbinu za shetani na maadui wetu wa kiroho. Maadui siongelee jirani yako. Hapana, yule naye matatizo yake. Adui, ngoja nikwambie, jirani yako si adui yako. Adui yako ni shetani. Adui yako ni mwili wako. Ndio adui wangu pia. Jirani yako sio adui. Wala usimchukie hata kidogo. Kwani Yesu walipomtesa alisema kwamba ole wenu. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ameamua kukataa kumwamini, ni Yuda. Lakini wale wengi wakasema, Bwana, usiwahesabie hatia, hawajui wanachokitenda. Wasamehe. Akalisema hilo na Paulo, akalisema na nani? Na Stefano. Kwa sababu walikuwa washajua adui sio hao watu. Hao watu wanatumiwa na lile giza, yule mwovu na miili yao ya dhambi ambayo baadaye wataivua, hawatadumu nayo. Mwenye kusikia ni nani? Amina. Nashukuru. Haya, twende hoja ya pili. Ni kubwa lakini nimeamua niifanye fupi kwa sababu hiyo ilikuwa kubwa zaidi, na mistari 10 na mistari kama sisemi 5. 4. Hoja ya pili nasema Wakristo wasiokuwa kiroho. Hapo sasa tumeijua sasa. Tunalo. Mstari wa 11 anasema hivi. Ambaye alikuwa anaongelea habari za Melkisedeki. Melkisedeki tunamuona kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 14. Anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake. Huyu Melkisedeki tulikuwa tuna habari zake za kimsingi kusema Melkisedeki, wasomaji wazuri wa Biblia. Huko mbele tutafika kwenye mlango wa 7. Nitangulie tu kusema. So ametajwa, si vizuri kupita hivi. Wasomaji wazuri wa Biblia wanasema ni muonekano wa Yesu Kristo kwenye Agano la Kale. So Yesu Kristo alionekana rasmi kwenye Agano Jipya. Lakini alikuwepo, Biblia inasema alikuwepo kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kuna wakati alijidhihirisha. Alipojidhihirisha mojawapo ni hiyo ya Melkisedeki. Kwa sababu wanasema Melkisedeki hakuwa na mwanzo wala mwisho, hakuwa na baba, yani hajulikani. Anasema ndio taswira, ndio Yesu Kristo aliyekuwa ametokea, lakini hakuwa utambulisho wake umejulikana. Anasema hivi, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake. Niko naangalia kipengele kinachosema Wakristo wasiokuwa kirahisi, wasiokuwa kiroho, wasioongezeka. Anasema ya kunena, tuna mambo mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Paulo hakopeshi bwana. Wakati mwingine anaambia bwana, sababu mnashindwa kuendelea kuhubiri kwa sababu ni wagumu, hamsikilizi, mmekuwa wavivu. Mna mambo mengine mnashughulika nazo. Wewe kwambie mlango huu kuna mlango utakuja huko mbele na nafikiri mlango wa 10 au wa 12. Biblia inasema hasa wa 12. Anasema Mungu anapotushutumu akasema tumekuwa wavivu au na hata sema Mungu atasema, atapitisha kwenye kinywa cha mhubiri. Mhubiri naye atakuwa anajiambia kama mimi. Anasema hapo hatutakiwi kufanya nini? Kukasirika au kurudi nyuma. Basi anasema sisi ni kama watoto wake. Anasema ni mzazi yupi ambaye hamrudi mtoto wake akamwambia mwanangu hapo unapoenda sio sawa. Kwa hiyo kulingana na neno la Mungu hapa anasema wanadamu wa Kristo tena hawa wa leo zaidi wamekuwa ni wavivu wa kusikia. Mimi nawasifu mlioko hapa. Kuna wengine hapa tumehubiri wote milango 66. Kila wiki mlango mmoja. Actually kwa 60 tulikutana mara 65 kwenye kitabu cha Isaya.
So kuna mlango nadhani tuliunganisha mlango 15 16, ilikuwa mifupi tukaiunganisha. Ilikuwa yote inahusu kitu kimoja, nafikiri ilikuwa inahusu Moabu tukaiunganisha. Tukafanya mara 65. Hiyo ni bidii ya kusikia hiyo. Lakini je, imetosha? Tunatakiwa tuende juu zaidi. Na hatukufanya mara moja, tulirudia. Tulienda mara ya kwanza. Baadaye tukaona hatukuinukuu, tukaenda mara ya pili. Na vitabu vingi vingine. Vitabu vyenye milango 31 tulivyovisoma peke yake ni vingapi? Vyenye milango 28. Mathayo mara mbili. Mathayo mara mbili milango 28, na Mathayo nyingine tulikuwa tunaivunja vipande vidogo vidogo, tulikutana kama mara 66 kwenye kitabu kimoja. Wiki 66. Huu ni usikivu mkubwa na kusifu, lakini nataka uende juu zaidi. Mimi nilihubiri nilifanya vizuri lakini haitoshi. Haitoshi. Kitabu kama Matendo ya Mitume nacho milango 28 mara hizi mara mbili. Tena mara ya pili tulifanya mara 29. Kwa sababu mlango wa pili tuliuvunja mara mbili. Okay, twende mbele. Kwa hiyo anatukumbusha kwamba wakati mwingine hatuna usikivu mzuri lakini sikukatishe tamaa. Hem, tuende kwenye mstari wa 12 anasema hivi. Kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Anasema nyinyi ni kama vitoto vichanga bado mnaendelea kunywa maziwa kwenye chupa yale, maziwa ya formula. Mnachanganya maziwa na maji, mnapiga mdomoni hivi. Dume la, anasema wakati mwingi umepita. Wewe Wakristo wengi kwenye makanisa yao, labda hatuko hawako hapa, labda hawako hapa, labda hawapo hapa. Lakini unamkuta linapokuja dini anajua vizuri, lakini Biblia ni mtoto mchanga. Na ukikaa kwenye uchanga muda mrefu kimsingi inakuwa unakuwa unarudi nyuma, actually kama unakufa. Unakufa. Mstari wa 13 anasema hivi. Anasema mnakunywa maziwa tu. Ilikuwa ni somo zito sana. Hapa nitakuja kutoa somo la Jumapili hapa. Kwa sababu nimepita haraka haraka. Mstari wa 13 anasema kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki. Anasema kama bado mko kwenye hatua. Watu bado Wakristo wanasoma Zaburi ya 23. Unakutana naye anakuambia Zaburi ya 23. Hayo ndo maziwa hayo. Bwana ndiye mchungaji. Ni vitu rahisi. Lakini anakuja na kuambia mambo magumu ujio wa pili wa Yesu Kristo. Anaongelea malaika anayesimamia kuzima anaitwa Apolioni. Apolioni anaongea vitu kama hivyo, vitu vikubwa. Mpinga Kristo anakuja lini? Anatokea wapi? Habari za taifa lilokataliwa la Mungu. Lilikuwa taifa la Mungu kwenye Agano la Kale. Hivyo vitu vyote Wakristo wanakuwa wachanga kabisa na kimsingi wanafikia sehemu fulani na kuona kwamba wamerudi nyuma. Mstari wa 10 anasema lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Wakristo hawajajua kupambanua mema na mabaya na akili zao hazijazoezwa. Wewe mwambie zoeza akili yako kulisoma neno la Mungu, kuhubiriwa maneno magumu kama watu wengine akisikia kama hivi akasikia umetaja mistari miwili mitatu una sura nzima, anafunga. Alikuwa anataka asikilize na ibariki Jumapili yako, na ibariki na ibariki, na ibariki. Mnabaki humo humo tu mnadanganyana. Pale anasema mmekuwa watoto wachanga mnaohitaji kunywa maziwa na miaka na muda mwingi umepita. Anasema kwa hiyo nashindwa kuambia kitu chochote cha habari za vitu vya ndani kama vya Melkisedeki kama Yesu Kristo. Amina. Mungu abariki sana. Tutakuwa hapa, neema ya Mungu afunike. Baba tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba tuambatane na baraka zako na rehema zako na msamaha na huruma zako. Asante Bwana Yesu Kristo, katika jina lako tunaamini na kupokea yote. Amina.